We mzee, nisikilize. Nimekuja kwa mara nyingine. Naomba unipe dawa ya kumponyesha mama mkuu. Niko serious na kazi yangu. Mimi nimetumwa. Na huwa nikitumwa sinaga masiala wala mchezo. Kwa hiyo siondoki hapa kwako mpaka unipe dawa itakayoweza kumfanya mama mkuu apone. Usiponipa hiyo dawa, siondoki hapa. Nitalala na wewe hapa kwako. Usiniangalie, fanya nilichokwambia. Na sicheki na wowote, na ilinda yangu kazi. Mkuu anavyomkazia yule mzee. La sana yani. Safi sana mkuu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Maskini Kipesile. Maskini mkuu wangu kimemlamba.
Vipi mzee? Nilikuwa ndani huko nasikia makelele huku nje. Na ulikuwa unazuzana kama na mwanamke hivi. Mara ghafla nikasikia kimya. Kwani kuna tatizo gani?
Mambo ya kawaida tu hayo, achana nayo.
Vipi mzee, umenunua mbuzi tena? Au wa nani huyo?
Huyu sio wa kwetu, mwache aende, ila mwache ale nyasi kama wiki nzima. Baada ya hapo nafikiri atashika adabu.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, mchawi wema wako kwake bure, mchawi ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Baby, nikwambie kitu. Mtoto wetu wa kwanza nataka tumuite jina gani? Ah, bwana sio kwa mama yangu au baba yangu. Bwana baba yako au mama yako.
Dada, na mazungumzo na wewe.
Unajua ukianza wewe, yani mimi nitakuwa napendwa na wako kwa sababu nitakuwa naita baba mkwe, mama mkwe. Yaani raha, mapenzi raha. Kupendwa na wako na kuna raha yake.
Dada, nina mazungumzo na wewe.
Sawa.
Pamoja na nimekaa hapa muda wote na kusikilizia wewe tu hapo.
Mume wangu, nikuombe kitu? Naomba dakika 5 tu niongee na mdogo wangu. Dakika 5 tu mume wangu. Basi sawa, hamna shida. Haya. Mwah. Haya. Unasemaje?
Dada, mimi nina mazungumzo na wewe kuhusiana mambo kadha wa kadha.
Kwanza kukuhusu wewe, pili kuhusu yule unamuita wewe mpenzi wako. Leo nilikwenda msikitini kuswali. Shehe akatoa mawaidha kuhusiana na shetani. Kusema kweli, yale mawaidha yaliogusa sana moyo wangu, ni kama kanielezea mimi. Nikaona sio mbaya nije kukuelezea nawe dada yangu, maana naona kama yale mambo yanatugusa mimi na wewe. Alichokisema zaidi ni kwamba huwa shetani hakati tamaa pale anapoamua jambo lake juu ya mwanadamu, na hata ikitokea mwanadamu amemshinda kwa swala au kwa namna yoyote, atafanya njia yoyote ili mradi tu afanikishe jambo lake. Na hapo ndo inapokuja
Wewe kumbuka nimemstopisha mume wangu ili nikusikilize, na nimekupa dakika 5 tu za kuongea. Wewe bobwaje, ongea mawaidha yako, muda uishe. Afu uone kama nitakupa tena muda mwingine. Bado dakika 3 tu za kukusikiliza. Nadhani umenielewa.
dada, yani moyo wangu na hisia zangu haziafiki kabisa wewe kuwa na mahusiano na huyo mtu, kwa sababu nahisi ni adui ambaye amekuja kuturudisha kule tulikotoka. Maana kuna mambo yanafanyika sio ya kawaida. Dada, mtu umejuana naye siku 3 tu au 4 zilizopita, una mahusiano kama ya miaka 3. Mahusiano gani ya hivyo? Lakini pia kingine, huyu jamaa yuko mbele ya muda.
Kivipi? Mbele ya muda kivipi?
Dada, anajua vitu kabla hujamwambia.
Bosi. Vipi kwani bosi? Kuna tatizo?
Ah, hapana, hakuna tatizo madam. Ila
Jamani, kumbe nilikuachia wewe. Nimeitafuta. Asante bosi.
ndio ulinipatia. Ila ulisahau na mimi nikawa nimesahau. Hivyo nimefika nyumbani nikawa nimekumbuka baada ya kuiona. Hivyo nikaona bora nikuletee.
Asante sana bosi. Basi karibu ndani.
Ah, nashukuru sana. Siku nyingine nitaingia.
Pale alipokuja kuletea simu yako getini, nilichokuja kugundua ni kwamba ile ndio ilikuwa siku ya kwanza wewe kufahamiana naye. Mara ghafla ndo kapoteza simu kwenye mazingira ya kutatanisha. Na wewe mwenyewe kumbuke, ilikuweje wewe ukapoteza ile simu? Lakini cha kushangaza, yule jamaa alileta simu mpaka hapa nyumbani. Wewe huwezi kujiuliza ile simu aliitolea wapi? Lakini kikubwa zaidi, ulikuwaje ongea naye kuhusu maisha yako binafsi? Dada, huwezi kujiuliza ilikuwaje kwaje mpaka akapajua hapa nyumbani, ili hali kumtajia mtaa wala namba ya nyumba unaoishi. Wewe jiulize hapa alipajuaje?
Bosi. Samahani.
Bila samahani Madam Mariam.
Umejuaje kama mimi nakaa hapa?
Madam Mariam, unajua wewe ni mwalimu mzuri sana. Na mwalimu mzuri yoyote ni kioo cha jamii. Kila mmoja atafahamu hapo unapoishi. Hapo ndo utapopata jibu la swali lako.
Kwa hiyo nataka kuniambia mkuu, umeulizia mpaka umefika kwangu?
Ndiyo, nimefanya hivyo.
Nashukuru. Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Kitufe. Ndio naishi naye humu ndani. Kitufe, huyu ni mwalimu mwenzangu, lakini pia ndio bosi wetu.
Karibu bosi.
Nashukuru sana.
Haya, nashukuru mkuu. Kuna kingine?
Dada, hayo majibu aliyokuwa anatoa alikuwa anajikanyaga kanyaga tu. Wewe unamuona pale anakuwa na wasiwasi.
Kitufe, unanipotezea muda. Hebu nenda moja kwa moja kwenye point.
Dada, point yangu ni kwamba huenda yule jamaa ni katika miongoni mwa wale mashetani aliyozungumzia shehe leo msikitini.
Sijatarajia kama nitakuona huko. Umekuja kufanya nini tena huko?
Mume wangu, nimekuja kuangalia mboga.
Mbona mboga zenyewe hauna na unarudi nyumbani? Zipo wapi?
Mama mmoja akakataa kata kata kuniuzia mchicha 200. Kasema fungu lake linaanzia 300.
Pole sana mke wangu. Sasa hivi ni mapema bado. Mimi ngoja nipambane kokota kokota machupa, chochote ninachokipata nitaleta. Hata hivyo kuna sehemu jana kulikuwa kuna kasherehe, kwa watu walikunywa kunywa maji. Kama nitayawahi machupa yale matuko wengi, kwa hiyo nikiyakuta nitayokota, nitaenda kuuza, nitapitia mboga za majani, nitakuletea mke wangu.
Sawa mume wangu. Ila tangia juzi mwanao hajisikii kabisa kula mboga za majani. Tungepata walau hela ya supu angetulia mtumboni.
Mke wangu, hali yetu naijua kabisa kwamba kula yetu wenyewe ni ya tabu. Tukila sana tumejitahidi, asubuhi uji mpaka kesho tena. Na unavyojua kabisa makopo haya hayana hela kubwa. Naweza nikajaza roba humu, lakini hela ninayopata ni ndogo sana. Sidhani kama itafikisha kilo ya nyama au robo ya nyama tu. Na kwa sasa hivi makopo yamekuwa adimu sana. Watu hawanywi maji kutokana na hali ya hewa. Sidhani kama nitafikisha makopo ya kupata pesa ya kununua nyama.
Usijali mume wangu, mimi na mwanao tunakuomba Mwenyezi Mungu upate makopo mengi uuze, walau tupate hela ya supu.
Amin. Inshallah Mungu atajalia tu. Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Baadaye.
Sawa mume wangu, kwaheri.
Basi wahi nyumbani.
Unasemaje wewe? Unasubutuje kumuita mpenzi wangu mimi shetani? Eh? Umekuwa sio? Umeota mapembe? Kwa hiyo umeona hapa nakulisha na kuvisha na unalala nyumbani kwangu, unaanza kunitukana. Yaani unanitukana eti mume wako ndio shetani mwenyewe. Wewe, naomba utoke. Naomba toka kabla sijakuharibu. Toka. Kitofe, toka.
Dada, nakuomba haya mambo yote niliyokuelekeza hapa uyatie akilini.
Wewe naomba utoke. Naomba uondoke.
Haina shida.
Unajisahau, unakosea. Unajisahau, unajisahau, unakosea. Ahu. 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 Yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele. Ahu.
Anko Maiti, kumbe upo hapa.
Wewe nishakuzoea kuniita mimi maiti. Kama haujui jina nilopewa na mkuu, bora usiniite. Alafu mbona mbio mbio? Kuna nini?
Anko. Nimekutafuta sana. Nimekutafuta muda mrefu kweli yani. Imekuwa kama bahati nimekukuta hapa. Anko. Yaani familia ya mama mkuu ina mabalaa. Sio mpatwa na nini yani? Mama mkuu yupo kitandani tu anaoza. Mkuu naye kageuza me me, anakula nyasi tu, anakunya karanga.
Unasemaje? Unamaanisha Kawambuzi?
Ndio.
Ulifanikiwa kumkamata? Na atakuwa wapi?
Hapana, sijafanikiwa.
Sasa nisikilize kwa makini sana. Hii siri inatakiwa ibaki kwetu sisi wote watatu. Mimi, wewe na mamake Kipesile.
Wale wachawi wenzetu asijue hata mmoja, kwa sababu akishalijua hilo watamtafuta yule mbuzi na kumchinja. Na akichinjwa Kipesile hatutompata tena.
Huyu mbuzi ni wa nani? Na amefikaje hapa? Hakuna mbuzi wala mnyama yoyote wa kufugwa anaweza kufika katika eneo hili, kwa maana pamezungukwa na mazao ya watu, na wakulima walipiga marufuku kabisa wafugaji kuleta mifugo yao hapa. Au hii nafikiri ni riziki yangu, nimeshushiwa na Mungu ili niweze kukidhi haja ya mke wangu. Bila shaka hii ni riziki yangu, siwezi kuiacha kabisa bahati hii.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara.
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa Kipesile.
Ah, fresh. Nigeni hela yangu kabisa.
We kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mlobaki. Nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
We kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
We naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka, karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena unaniambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
We unasemaje?
Wewe mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama Oya wanangu, sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi chapu kidogo yani. Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, situlie sasa mwanangu, situlie. Oya, simu ya nini sasa? Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapa naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapa naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Vipi Toro? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha. Huyu anauza chips, wewe unarusha movie. Anakulogaje? Tatizo unajiloga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa Mcha Mungu Kompyuta? Ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu, Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, kuna sabaliti 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agri. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monitor.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.